Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa kipindi cha Taa ya Miguu Yangu, karibu tena katika mfululizo wa mafundisho tunayoendelea kujifunza. Nikuombe kabla hatujaendelea, tuombe. Baba mwema, Mungu wetu mtakatifu ketie juu mbinguni, tunakushukuru kwa nafasi uliotupatia tena, mimi na msikilizaji na mtazamaji wetu. Tunapohitaji kutafakari kutoka katika neno lako, tunaomba uendelee kutuongoza, tusaidie kuelewa katika jina la Yesu, amina. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Hope Channel, kwenye kipindi hichi cha Taa ya Miguu Yangu, tunaendelea kujifunza katika mada inayosema nanga ya watu wa Mungu. Na mada hii ni mada endelevu ambayo tumeanza kuijifunza na sasa tunaendelea nayo. Ni mada inayotuonyesha kwamba Mungu amewapa watu wake nanga katika ulimwengu huu unaosukwasukwa. Kama unavyojua, nanga ni breki inayotumika kwa vyombo vya baharini, lakini dunia yetu kulingana na kitabu cha Isaya sura ya 24 kuanzia fungu la 20 na kuendelea, inaonyesha ya kwamba dunia yetu inasukwasukwa, inayumbayumba mithili ya kitu kilicho katika bahari. Lakini Mungu ametupatia nanga itakayotutegemeza mpaka mawimbi yanapotulia aidha au mpaka atakaporudi. Na tulipokuwa tunasoma, nikukumbushe kwenye kitabu kile cha Early Writings ukurasa wa 256, tuliona ya kwamba nanga ya watu wa Mungu inatajwa kama ni ujumbe wa malaika watatu. Kitabu kile kinasema ujumbe huo wa malaika watatu ulionyeshwa kwangu kuwa ni nanga kwa watu wa Mungu. Wale wanaouelewa na kuupokea watalindwa wasiweze kuchukuliwa mbali na madanganyo mengi ya shetani. Kwa hiyo wale wanaofahamu ujumbe huu wa malaika watatu watalindwa. Na tumeanza kujifunza ujumbe wa malaika wa kwanza, tumejifunza vipengele kadhaa katika ujumbe ule na tumefika mwisho katika somo lililopita kwenye ujumbe wa malaika wa kwanza, na leo tunaanza kujifunza ujumbe wa malaika wa pili. Na kwa sababu ya umuhimu wa ujumbe hizi mbili, ujumbe wa malaika wa kwanza na ujumbe wa malaika wa pili, maana nikukumbushe tu kwamba tuliposoma kwenye hicho hicho kitabu kurasa huo huo, tulisoma maneno haya kwamba wengi walioupokea ujumbe wa malaika yule watatu hawakuwa wamepata uzoefu katika ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili. Shetani alifahamu hili na jicho lake ovu lilikuwa juu yao apate kuwaangusha. Kwamba watu wanaokuwa hawaelewi hizi jumbe tatu, ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu, ni vitu vinategemeana. Ukiruka kuacha ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili ukajifunza ujumbe wa malaika wa tatu ambao pia tutajifunza, utakuchanganya na pengine hautakuwa na faida kwako, kwa sababu jumbe hizi mbili ni za muhimu sana. Jumbe wa malaika wa kwanza wenye wito wa kumcha Mungu na kumtukuza, unaofundisha kwamba kuna hukumu inaendelea katikati yetu. Ujumbe unaotoa wito wa kumsujudia yeye aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na chemichemi za maji. Kitu kingine ambacho nikukumbushe ndugu msikilizaji na mtazamaji, tunapokuwa tunaendelea kujifunza mada hii, ni kwamba jumbe hizi zote zinaruka katikati ya mbingu na malaika wote wanaonekana wakiruka katikati ya mbingu na wana injili ya milele. Injili ya milele inayotajwa hapa ni maisha, kifo na kufufuka kwa Yesu. Bila maisha ya Yesu duniani, kujitoa kuja kuishi kama sisi, bila kifo chake pale msalabani na bila kufufuka kwake, sisi hatusingekuwa na tumaini lolote. Lakini kafara ya Yesu Kristo ndiyo injili ya milele. Hiyo injili ya milele inahubiriwa kwa ulimwengu wote. Na ukisoma kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ya 14 fungu la 8 ambako ndiko kunatajwa ujumbe wa malaika wa pili, inasema ya kwamba kisha mwingine malaika wa pili akafata akisema, umeanguka Babeli, mji ule mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake. Kwamba Babeli imeanguka. Babeli inatajwa kwamba imeanguka, lakini sio kuanguka tu, imenywesha mvinyo wa ghadhabu ya uasherati watu wa Mungu. Na ujumbe huo wa malaika wa pili umerudiwa tena kwa umuhimu wake, umerudiwa tena katika Ufunuo sura ya 14 na 18 na lile fungu la kwanza hadi la 4. Inasema ya kwamba baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani na ngome umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Kisha nikasikia sauti nyingine ikitoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Babeli inayotajwa katika ujumbe huu wa malaika wa pili ni Babeli ambayo ni vizuri kufahamu kwa sababu kwanza imeanguka, na sio kuanguka tu, imekuwa imenywesha watu wa Mungu mvinyo na machafu ya uasherati. Tutaangalia hii misamiati maana yake, lakini pia imekuwa ngome ya mashetani. Yani ni kitu ambacho tunapaswa kuelewa ya kwamba ni cha kuchukua tahadhari kabisa kukifahamu na kuepukana nacho. Ni namna fulani ambayo ni ya hatari katika maisha ya kiroho. Kwa sababu hiyo, ujumbe huu wa malaika wa pili unaotangaza anguko la Babeli, ni vizuri tukafahamu hii Babeli ni nini. Ni kwenye chimbuko lake kwenye Biblia, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ya 11 ukaanzia fungu la 9 na kuendelea. Mimi nitasoma tu baadhi ya mafungu machache hapa, ndiko tunaona neno Babeli linachimbuka. Ukisoma kwenye fungu la kwanza nasema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tunayo tutakayo tuyachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe, lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujenge mji na munara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina, tusije tukatawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka, fungu la 5 anasema Bwana akashuka ili aone mji huo, mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Fungu la 6 linasema Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Fungu la 7 anasema haya na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Fungu la 8 linasema basi Bwana akawatawanya kutoka katika wakatoka akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji. Fungu la 9 linasema kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote. Mpendwa msikilizaji, neno Babeli Ni neno ambalo limeanza muda mrefu sana, enzi za zamani kabisa katika kitabu cha Mwanzo, na limeanza likiwa na dhamira ya uasi. Sitaeleza sana hapa, lakini ninachohitaji kueleza ni kwamba chanzo chake ni hapo. Ni wakati ambapo baada ya gharika, kama tunavyofahamu kitabu cha Mwanzo sura ya 6 kinazungumzia gharika ya Nuhu, gharika ambayo ilitokea baada ya wanadamu kukataa wito wa Mungu wa kuacha uovu na kuingia kwenye safina ambayo Nuhu alikuwa ameiandaa. Watu wengi sana waliangamia. Sasa uzao uliobaki wa Nuhu baadaye waliishi maisha ya kumcha Mungu, kisha wakafika mahala wakazaliwa watu walioanza kumkataa Mungu na wakaasi, wakaenda mbali kabisa. Sasa wazo linawajia ya kwamba huyu Mungu amewahi kuangamiza dunia kwa maji. Sasa tutakachofanya sisi, tujenge munara mpaka ufike mbinguni, uende mpaka huko juu. Na sasa ili tusije tukafa kama babu zetu na wahenga wetu walivyokufa. Wakakaa wakapatana, wakafika kwenye nchi moja inaitwa Shinari, wakaona uwanda tambarare, wakafyatua tofali, wakaanza ujenzi. Na wakatumia nguvu nyingi kuhakikisha kwamba wanafanya ujenzi kuelekea mbinguni. Na unajua watu waliodhamiria hata kama wanafanya kitu ambacho hakitafanikiwa, basi wanaendelea na wanaendelea, na Mungu anawapenda watu wake. Akaona hawa watafanya hivi na wamedhamiria hivi na hakuna kinachofanyika, maana watu wote wanaamka wanaelekea huku. Na hata wale wasiokwenda wanalazimishwa, wanakamatiwa, vitu vyao vinauzwa na kadhalika. Mungu akasema sasa hii ni udhia kwa watu wangu. Wale walioazimia hivyo na waliokuwa wanawaongoza wamewafikisha hapo. Mungu akaamua kushuka na kwenda kuchafua lugha ya kutokuelewana katika eneo lile. Ni wakati huo Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na lugha moja, yani lugha ikiongelewa kila mtu anasikia. Na sasa ikafika mahara akaenda Mungu akaichafua, na kitendo kile kikafanya wasitishe ujenzi, kwa sababu mtu anaweza akatumwa jiwe akaleta koleo, mtu anaweza akatumwa koleo akaleta mchanga. Kama unavyojua kwenye lugha zetu zilizo hizi tulizo nazo, hata hizi lugha mama, lugha hizi za asili, unakuta neno moja kwenye lugha fulani halina shida, lakini ukilitamka kwenye lugha fulani lina shida kubwa na lina maana mbaya, na maana mbaya kabisa. Siku moja nilikuwa mahala fulani na nilikuwa nimetoka darasani, kwa shuleni sasa nimetoka darasani, niko eneo la karibu na uwanja wa mpira. Na pale kulikuwa na watu wanacheza. Nakumbuka ilikuwa inacheza timu za wanafunzi, watu wa Malawi wameungana na Botswana, alafu watu wa kusini mwa na Sudani, watu wale warefu kabisa, nao walikuwa ndio wameungana na watu fulani wanacheza. Sasa ikatokea nikawa naongea na simu na mtu nyumbani kwetu huku, na nikawa ninamwambia nimekula nini na nini. Kumbe maneno yale ninayoongea kwa lugha yetu kwao kule ni matusi. Maana walikuwa wamefungwa na wanazomewa. Unajua wanafunzi wakishinda wanakuwa wanazomea. Sasa akaamka haraka kutoka kwenye shughuli aliyokuwa anafanya, alikuwa anavaa soksi na kufanyaje, akatoka pale akanikabili kwa nguvu kutaka kunikabili tupigane, na mimi sikuwa na haraka za kufanya hivyo, nikatulia. Sasa ninamuona mtu mwenyewe ni mrefu, wewe unaniona ni mrefu, lakini yeye ni mrefu, ninamwangalia hivi. Basi nikatulia, na watu waliokuwa jirani, kulikuwa na watu wanaonifahamu wakasogea. Lakini mwisho niseme tu kwamba nilipokuja kutafasiri nilichosema kwa lugha yangu, akatafasiriwa kuelewa, akasema kwa kweli hiki ni kitu cha ajabu sana, maana hilo ni tusi kubwa katika, yani umenitukana kwa tusi la ajabu. Ni tusi la ndani kabisa. Kwa hiyo lugha zilipochafuliwa ilitokea ya kwamba sasa watu hawaelewani. Yaani unaweza ukawa umetamka vizuri kwa lugha unayoifahamu, lakini kwa lugha ya mwingine ni tusi kabisa. Hicho kitendo kikafanya wafarakane. Wafarakane kutoka pale Babeli, wafarakane kutoka kwenye kujenga ule mnara, wakatawanyika wakaenda usoni pa nchi, maana walikuwa wamekataa kutawanyika kama neno la Mungu lilivyokuwa limewaagiza. Kwa hiyo Babeli Tangu mahala pale pakageuzwa jina pakaitwa Babeli. Tangu pale pakaitwa Babeli. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, ni kwamba Babeli chimbuko lake ni hapo. Na baadaye ushahidi unaonyesha ya kwamba kumewahi kuwepo mji na nchi ya Babeli. Ukisoma Biblia imejaa habari za Babeli, historia ya Babeli ni pana mno. Kumewahi kuwa na mji na nchi katika Babeli. Na huu mji wa Babeli na hii nchi ya Babeli imewahi hata kutawala dunia. Wakati wa mfalme Nebukadreza, ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 4 na lile fungu la 30 na 31, mfalme anasema, mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli mkubwa nilioujenga mimi, uwe kao langu la kifalme na uwezo na wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi. Na wakati anatamka maneno hayo, fungu la 31 anasema ya kwamba hata neno lile lilipokuwa katika kinywa chake mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, E mfalme Nebukadreza, maneno haya unaambiwa wewe, huu ufalume huu umeondoka kwako. Yaani mfalme Nebukadreza, wakati ambapo Babeli ya wakati huo na mji mkuu ukiwa hapo Babeli uliweza kuitawala dunia nzima, alipata kiburi. Ukisoma sura ya 4 ya kitabu cha Danieli utaona jinsi ambavyo alipata kiburi, akamuasi hata Mungu wa mbinguni, hakutaka kusikia habari za Mungu wa mbinguni, akataka yeye mwenyewe awe ndiye Mungu, na Mungu akaamua kushusha kiburi chake. Na sasa hapa anatamka akimfanya kwenda miaka 7 utumwani, mahala ambapo akitoka atarudi anamfahamu Mungu wa mbinguni. Unajua Mungu wetu wa mbinguni ni mwema na anatupa uhuru wa kuchagua, lakini ana uwezo mwingi na mkubwa sana. Kwa hiyo ni nchi na mji uliowahi kutawala dunia. Ni vitu vilivyokuwa halisi. Babeli ni kama ilivyoanza kule mwanzo, ilikuwa inaendelea kukua na kukua na mwisho ikafika mahala ikatawala dunia. Lakini ndugu msikilizaji na mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba kwa sasa hakuna mji wala nchi katika ulimwengu mzima unaoitwa au nchi inayoitwa kwa jina hilo la Babeli. Hakuna. Ukisoma ramani ya dunia yote hutapata mji hata mdogo au ukapata nchi inayoitwa Babeli, kwa sababu mji huo ulikuja kuangamizwa. Ushahidi kwenye kitabu cha Yeremia 51 na lile fungu la 37, ukaendelea kidogo ukaruka ukasoma na fungu la 61 na hadi 64, anasema ya kwamba na Babeli utakuwa magofu, makao ya mbwa mwitu, ajabu na mazomeo, pasipo na mtu wa kukaa huko. Fungu la 6 anasema naye Yeremia akamwambia Seraya, utakapofika Babeli, basi angalia uyasome maneno haya yote ukaseme. Ninasoma sasa fungu la 62, ukaseme, E Bwana, E Bwana, umenena habari za mji huu kwamba utakatiliwa mbali, usikaliwe na awaye yote, yani hautakaliwa na watu wala mwanadamu wala mnyama, lakini uwe ukiwa milele. Fungu la 63 anasema tena itakuwa utakapokwisha kukisoma kitabu hicho, utakifungia jiwe, kukitupa katika mto Frati. Fungu la 64 anasema nawe utasema hivyo ndivyo utakavyozama Babeli, wala hautazuka tena, kwa sababu mabaya yote nitakayoleta juu yake ni yatatimia. Kwa hiyo Mungu wakati fulani alikomesha hii Babeli ya kawaida iliyokuwa inaonekana kwa macho. Babeli iliyokuwa mji, Babeli iliyokuwa nchi, ilikuja kutokomea kabisa kwa sababu ya kiburi chake, kiburi cha kumuasi Mungu. Najua Mungu ndiye anatawala tawala zote za dunia, na yeyote anayeweza kwenda kinyume chake ni uvumilivu tu wa Mungu, lakini anaweza kusambaratisha hata ufalme wake. Kwa hiyo kuna kipindi Mungu aliukomesha kabisa huu mji ukawa magofu, na akasema hakuna mtu ataishi huko tena, mbwa mwitu ndio atakaoishi huko na mbweha na kadhalika, lakini hakuna mtu atakayeishi. Na kweli mpaka leo hatuna mji wala nchi inayoitwa kwa jina hilo. Kwa hiyo mpendwa, Babeli ya zamani Ilikuwepo, na hapo ambako kulichimbuka jina Babeli palikuwepo. Ingawa kusema kweli ni kwamba maovu yaliyotendeka wakati wa tawala hizi za Babeli na wakati Babeli ikiwepo ni makubwa yaliyomkufuru Mungu. Na ndiyo maana malaika huyu wa pili analeta ujumbe wa kiroho wa kufananisha Babeli halisi iliyowahi kufanyika huko. Na anasema ya kwamba Babeli imeanguka. Babeli imeanguka, imewanywesha mataifa yote mvinyo, wamekunywa, wamelewa, na machafu ya uasherati wake amewanywesha, kitu ambacho sasa ni chukizo kwa Mungu. Lakini maana ya Babeli inayozungumziwa katika ujumbe huu wa malaika wa pili sio Babeli ya kimwili au Babeli kama nchi au mji. Babeli inayotajwa katika ujumbe wa malaika wa pili sasa ni mfumo wa kidini ulioanguka na kuachana kabisa na ukweli wa neno la Mungu, ama kuchanganya ukweli na uongo na kuleta machafuko ya kiroho kama ilivyo asili ya Babeli ya zamani. Sasa hivi sio mji, isipokuwa ni mfumo, ni mfumo wa kidini ambao umeanguka kutoka kwenye kweli ya Mungu. Inaweza kuwa umeanguka kwenye kweli yote au sehemu na kuchukua uongo na ukweli ukachanganywa pamoja. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 17 inazungumziwa Babeli ya kiroho hapa. Ukisoma kuanzia fungu la kwanza hadi fungu la tano anasema ya kwamba akaja mmoja wa wale malaika saba mwenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo wa uasherati wake. Anarudia yale yale maneno ambayo tumeyasoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 14 fungu la 8 na Ufunuo sura ya 18 fungu la kwanza na kuendelea. Anasema fungu la 3 ya kwamba akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo za rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu. Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojaa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la asiri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Kwa hiyo Babeli inayozungumziwa hapa ni Babeli ya kiroho. Huyu Yohana wa Ufunuo anachukuliwa katika roho, anapelekwa na kuonyeshwa mwanamke aliyekaa juu ya mnyama mwekundu na amebebwa, amekaa juu ya maji mengi. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 17 na fungu la 15, anapozungumzia maji mengi ana maana ya watu wengi. Yani anatawala, yani yuko juu ya watu wengi wanaomuunga mkono. Sasa huyu mwanamke, ukisoma Biblia wakati fulani Biblia inatumia mfano. Ukisoma Biblia kuna wakati inamtaja mwanamke lakini ikiwa na maana ya kanisa au makanisa. Kwa hiyo inapotamka mwanamke kahaba ana maana ya kanisa lililoachana na taratibu na kumcha Mungu wa mbinguni, lina misheni yake. Kwa hiyo Babeli inayotajwa hapa ni Babeli ya kiroho, sio Babeli ya kimwili kwamba kuna nchi mahala fulani, hamna. Ni Babeli ya kiroho, na Babeli hii ndiyo imeanguka. Kumbuka imesema ya kwamba imeanguka, imekuwa maskani ya mashetani. Yaani ni mfumo ambao ukishaachana na neno la Mungu, ukishaacha kumfuata Mungu na neno lake, kwa hiyo lazima utakuwa maskani ya shetani. Kwa hiyo utakuwa na unaongozwa na shetani. Na mvinyo unaotajwa hapa ni mafundisho ya uongo. Mvinyo unaotajwa kwenye ujumbe huu ni mafundisho ya uongo yaliyopotoshwa au yaliyochanganywa kweli na uongo. Haya mafundisho ya uongo yanachanganywa, ukweli na uongo unachanganywa. Sasa ukweli na uongo unapochanganywa, haubaki kuwa ukweli wala haubaki kuwa uongo. Ni kitu kingine kabisa.
Kitendo hicho kinafanya watu wanakuwa wanakunywa kama wamekunywa pombe vile. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 30 fungu la 9 na la 10 anasema hivi: kwa maana watu hawa ni waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana, waambiao waonaji msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno laini, hubirini maneno ya danganyayo. Yani Nabii Isaya aliwaona watu katika mfumo huu wa kidini wa Babeli wenyewe wanachukua ukweli wanauchanganya na uongo, na hawataki mahubiri ya magumu, mahubiri yanayosema kwamba kuna kitu kinaweza kikawazuia kufanya anasa zao. Wanataka mahubiri laini, mahubiri ya laini na maneno yasiyo yale yadanganyayo kwenye mfumo huu. Kwa hiyo malaika anaporuka katikati ya mbingu, sema, na mwingine malaika wa pili akafuata akisema umeanguka, umeanguka Babeli. Anatangaza ya kwamba mfumo huu wa kidini umeanguka kutoka kwenye kweli ya Mungu. Yaani na kwa sababu hiyo umelevya dunia mvinyo. Mvinyo wa dunia imekunywa mvinyo wake na imelewa. Ni mfano wa chakula kama nafaka inayochanganywa na kuwa mvinyo. Vivyo hivyo mafundisho yaliyochanganywa ukweli na uongo yanakuwa na mfano huo huo. Na kuna watu wanaweza wakachukua ulezi au mahindi au mihogo wakaichanganya changanya kwa namna nyingine wakatengeneza pombe. Lakini ulezi huo huo ukipikwa vizuri unatengeneza mkate, unatengeneza ugali, mtu anakula, unaweza ukatengeneza kitu kingine hata biskuti na kadhalika. Hicho kinachokuwa chakula kinapochanganywa isivyotakiwa na kuwekewa kemikali zisizotakiwa, inaweza ikawa pombe na watu wakalewa, wakachanganyikiwa, wasijue wanakokwenda. Kwa hiyo mvinyo unaotajwa hapa kwenye kitabu hiki ni mafundisho ya uongo. Mafundisho ya uongo, mafundisho ambayo kama sio ya uongo moja kwa moja, basi yamechanganywa, ukweli na uongo vimechanganywa, na sasa watu wanaopokea hicho kinachohubiriwa kutoka kwenye huo mfumo wanachanganyikiwa, wanashindwa kuwa na mwelekeo sahihi. Kwa hiyo kama hivyo ambavyo chakula kinaweza kikawa sumu, neno la Mungu pia likichanganywa, ukweli ukapotoshwa, unaweza ukasababisha kutengeneza machafuko, yani kitu ambacho sio sahihi. Na ni mfano pia ni sumu, yani inageuka na kuwa sumu. Na sumu sio lazima iwe nyingi sana, lakini inategemeana na kiwango na uwezo wake wa kudhuru. Sumu kidogo inaweza ikawekwa kwenye chakula kingi na watu wakala wakafa. Hivyo hivyo unaweza ukashangaa neno la Mungu, mtu anachukua Biblia yote yote anaisoma na anaifundisha, lakini anaamua kuchanganya uongo kidogo. Hiyo sumu ndogo aliyoichanganya humo, hiyo sumu kidogo, utaona mbona mengine yote ni sawa, lakini hapa tu ndipo hapaendani sawa sawa na inavyosemwa kwenye Biblia. Hako kasumu kadogo kanaua. Ni mithili ya mtu aliyepewa sumu kwenye chakula. Hakuna mtu anaweza kupewa sumu kwenye chakula alafu akapewa sumu ikawa nyingi na ugali au chakula kikawa kichache kama nini. Chakula kinaweza kikawa kingi sana, lakini sumu kidogo iliyomo inaweza ikaleta madhara makubwa kabisa kwa maisha ya huyo mtu aliyetumia hicho chakula. Kwa hiyo mvinyo unaotajwa hapa ni mafundisho ya uongo, mafundisho yaliyochanganywa, yamechanganywa ukweli na uongo. Yamechanganywa ukweli na uongo. Siku moja nilikutana na rafiki yangu mmoja akaniuliza hivi, "Bwana, nimekuwa ni sasa nina hamu ya kujifunza Biblia." Nikasema ubarikiwe, maana sasa unaiendea njia nzuri. Yeye amewahi kuwa Mkristo wa madhehebu ambayo sitayataja hapa, lakini amewahi kuwa Mkristo alafu akaacha akarudi kuendelea kunywa. Sasa ana kumbukumbu ya vitu, ana kumbukumbu ya sala alizozikalili hapo nyuma, ana kumbukumbu ya vitu vingi vya kiroho, na sasa ana hamu ya kujifunza Biblia. Akaniambia ya kwamba bwana, sasa nimepata sala ya Bwana na siku hizi ninaikalili Kitabu cha Mathayo, akanionyesha kwenye kitabu cha Mathayo, ninaikariri hii sala ya Bwana. Ninaikariri. Sasa ninachotafuta sasa hivi kujua ni ile ninayosikia umweke mahala pema peponi, maana ni vitu vinasikika. Nikamwambia hicho kitu unachosikia iweke roho ya marehemu mahala pema peponi hakikuandikwa kwenye Biblia. Huyu mtu nikaona anashtuka. Nikamwambia ndio ukweli, haikuandikwa, lakini watu wamezoezwa mpaka wamejua ya kwamba pengine ni fungu katika Biblia. Hakuna fungu kama hilo kwenye Biblia linalotaka mtu akisha kufa awekwe mahala pema peponi. Hakuna. Mungu mwenyewe ndiye anayejua hatima ya watu wanaofariki. Lakini kwa sababu ya kuchanganya ukweli na uongo, hili ni fundisho ambalo limetawanyika. Limetawanyika kwa kiasi kikubwa ambacho watu wanafikiri labda ni neno la Mungu limeandikwa mahala fulani. Kwa hiyo ukweli unapochanganywa na uongo, unaweza ukawachanganya watu wasielewe wanakotoka na wala wanakokwenda. Na mimi ninachojua, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wangu, mimi sijui kwamba unaweza kula chakula kilichochanganywa kitu kisichofaa hata kama ni kidogo. Hebu fikiria mtu atengeneze kuku, chakula cha kizuri, labda ametengeneza kuku, amempika vizuri, au ametengeneza aina fulani ya chakula cha nyama, au ametengeneza uji vizuri, alafu anakuja anakuambia, wakati anapotenga anasema, samahani, wakati ninapika hiki chakula ni kinyesi kidogo kimedondoka humu, kwa hiyo ni kidogo sana, usijali. Kwa hiyo unaweza ukasikia kaharufu wala usijali, ni kakinyesi kadogo ka mtoto kame. Mimi ninajua kabisa ya kwamba wakati huo ndio utakoma na kula hicho chakula. Au mtu anakuambia ya kwamba nilikuwa natengeneza uji na bahati mbaya kamasi kidogo zikadondoka humu. Mimi ninajua hata kama huo uji au kinywaji hicho ni kitamu kiasi gani, huo ndio muda wako wa kukoma kukila. Kwa hiyo mafundisho ya uongo yanapochanganywa na mafundisho ya ukweli, huu ndio muda wa kuyakataa na kuyaacha, kwa sababu mafundisho hayo yanaleta mkanganyiko. Na malaika wa pili anaruka anasema, Babeli imeanguka, imewanywesha mataifa mvinyo. Mafundisho ya uongo. Mvinyo kiroho unaozungumziwa hapa ni mafundisho ya uongo. Hayo mafundisho ya uongo, mafundisho yoyote ambayo hayana msingi kwenye Biblia, watu wa Mungu wanaotazamia kuokolewa dunia nzima, maana sisi wote ni watu wa Mungu, dunia nzima watu wa Mungu wanaotaka kuokolewa wanapaswa kurudi waone kwamba neno la Mungu linasemaje. Na kama neno la Mungu limesema, tunaweza kusonga mbele. Lakini ikiwa neno la Mungu halikusema, usitumie uzoefu kwamba mbona wengi wanafata, mbona wengi wanafanya hivi, mbona huyu naye ni mtaalamu lakini anaamini hivi. Hapana, fata neno la Mungu. Kando ya hapo utadanganywa, maana malaika yule aliyekuwa anaruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele aliyemfuata anasema Babeli imeanguka, imekuwa maskani ya mashetani. Yaani mafundisho mengine yanatoka kwa shetani. Mafundisho mengine yanatoka kwa shetani na yanaweza yakafundishwa hata katika makanisa. Na ndio maana unaona kwenye Ufunuo sura ya 17 yule mwanamke, yani lile kanisa, amekaa juu ya watu wengi, na ana jina limeandikwa la asili, Babeli mkuu, mama wa makahaba. Yani kwa lugha nyingine ni kwamba mama anazaa mabinti, mama anazaa mabinti. Sasa haya mabinti wanaozaliwa nao ni mama. Nao ni mama. Sasa kwa sababu kinachozungumziwa hapa ni kanisa. Yaani unaweza ukashangaa makanisa mengi kama yameacha msingi wa kujifunza kutoka kwenye Biblia, wakatumia mawazo yao na mapokeo yao na mafundisho yao, wanakuwa wanaungwa pamoja kwenye mfumo wa Babeli. Naungwa pamoja kwenye mfumo wa Babeli. Na malaika yule anatangaza ya kwamba Babeli imeanguka, na sababu kubwa iliyofanya Babeli inaanguka ni kwa sababu inawanywesha mataifa mvinyo, mafundisho potofu, mafundisho ambayo hayana msingi ndani ya Biblia. Na mafundisho hayo yanatatiza watu, yanawafanya watu wachanganyikiwe.
Mfano mzuri ni fundisho la wafu. Leo watu wanachanganyikiwa. Biblia inasema ya kwamba mtu akifa analala mpaka siku Yesu atakaporudi. Maana ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 5 na lile fungu la 28 anasema ya kwamba msistajabie maneno haya, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, na nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Biblia inasema ya kwamba wafu wote wako kaburini. Lakini utashangaa leo watu wanazuka na ndani ya madhehebu na dini mbalimbali sema ya kwamba mtu akifa labda yuko mbinguni kwa sababu alikuwa ni mtakatifu, na mtu akifa labda kwa sababu alikuwa ni mwizi au jambazi au mtu mbaya, sasa yuko mahala fulani anateseka huko jehanamu. Hapana, hakuna kitu kama hicho. Biblia inasema wafu wote wako makaburini. Na ukisoma hiki kitabu cha Yohana sura ya 11, hata kuna mtu aliyewahi kufufuliwa anaitwa Lazaro. Wakati Yesu anakuja kumfufua akiwa amezikwa baada ya siku 4, ameoza, na hata dada yake anasema ameshaoza. Ameshaoza huyu mtu. Siku ya 4 leo ameoza. Lakini Yesu alipomfufua, angalia kwenye sura ya 11, ukipata nafasi utasoma, inasema Yesu alipoita, alimuita Lazaro, njoo huku nje, na Lazaro akatoka nje ya kaburi. Tena alikuja hajiwezi, amefungwa sanda vile vile, na akaambiwa, na akawaambia ya kwamba mfungueni alafu mpatie chakula ale. Hajara siku 4. Lakini anatokea watu wanafundisha sema ya kwamba mtu akifa anakwenda mahala pazuri, mahala anapokula vinono ikiwa alikuwa ametenda mema. Haya yote ni mafundisho yasiyokuwa na msingi wa Biblia, na hayo ndiyo yanaitwa mvinyo unaolevya dunia. Dunia inachanganywa, inachanganyikiwa. Hali ya wafu. Leo kumezuka mafundisho juu ya ubatizo. Ubatizo, ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 4 na lile fungu la 5, Mungu ana ubatizo mmoja. Ubatizo huu ambao Yesu alibatizwa. Na maana ya ubatizo, ukisoma kitabu cha waraka kwa Warumi sura ya 6, ukasoma kuanzia fungu la kwanza, ubatizo maana yake ni ishara. Ni ishara ya maisha, kifo, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu. Ndiyo maana ya ubatizo. Na ubatizo tangu zamani, hata aliyobatizwa Yesu ni ubatizo wa kuzamishwa ndani ya maji. Alizamishwa ndani ya maji mengi. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 3 fungu la 16, asema ya kwamba Yesu alipokwenda alizamishwa ndani ya maji mengi. Na ndio tafasiri yake, akitangaza ya kwamba maisha yake, kufa kwake na kuzikwa kwake na kufufuka, watakaofuata ishara hiyo watapata ushindi huo huo, wajapokufa siku moja watafufuka. Kwa hiyo mafundisho yamepotoshwa. Leo tunaona ubatizo wa ajabu. Wengine niliwahi kuona ubatizo fulani, mtu anapanda juu ya mti, eti anapikiwa uji, labda anapewa maji anakunywa, akisha shiba na nini, anakojolea watu na watu wanasema amina, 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 kwamba wamebatizwa kwa namna hiyo. Huo sio ubatizo. Hakuna ubatizo wa kumwagiwa tu vimaji hivi, hapana. Hakuna ubatizo wa kupigwa na viboko, hakuna ubatizo wa hivyo. Wengine wamefika mahala ambapo wanaweza kubatiza kwa kuangika msalabani, kwa mfano wa kifo cha Yesu msalabani. Ubatizo uliotajwa kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4 na lile fungu la 5 ndio ubatizo huo mmoja ndio tunapaswa kuufanya. Lakini leo kuna mafundisho mengi mengi juu ya ubatizo umepotoshwa. Kuna mafundisho mengi yamepotoshwa, hata swala la ndoa. Mungu anasema ndoa ni ya mtu mume na mtu mke. Lakini leo kumezuka mpaka watu ndani ya makanisa yanayojiita makanisa wanaweza kusema ya kwamba ni eti ndoa, mtu anaweza akafunga ndoa na mbwa, anaweza akafunga ndoa na mume mwenzake au mke mwenzake. Huo sio utaratibu wa Mungu na hayo sio mafundisho ya Mungu. Hayo ni mafundisho yanayotoka kwa Shetani. Shetani ndiyo anayoyaleta kupitia mfumo ulioanguka wa Babeli. Maana kama mchungaji anaweza akasimama akafunga ndoa kati ya mwanaume na mwanaume na maandiko matakatifu hayaungi mkono wazo kama hilo, sasa anaongozwa na nani? Ni mtumishi wa nani? Na ndio maana kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 18 fungu la kwanza na kuendelea pale anasema ya kwamba Babeli imeanguka, imekuwa maskani ya mashetani. Yaani mashetani yanaishi humo. Na watu wengi hata wafanyabiashara wamepata mali kwa kiburi chake na kadhalika. Shetani kuna wakati anadanganya wanadamu mpaka anawafikisha kwenye hatua ambayo hata hawajitambui. Yaani wanaweza kuona yale ambayo sio ya kawaida ni ya kawaida. Hebu fikiria mtu aje kuchumbia mtoto wako kijana wa kiume na yeye ni wa kiume kwamba waoane. Hisia kama hizo kwa hali halisi, hata kwa tamaduni zetu za Afrika tu, acha Biblia, hata kwa tamaduni zetu za Afrika unajiuliza ni kwa kusudi lipi? Lakini dunia imefika hapo. Na kuna baadhi ya watu wanaodai na makanisa yanayodai wanafunga ndoa za jinsi hiyo kwenye makanisa. Sasa mifumo kama hiyo ni mifumo iliyoanguka. Ndio maana nabii Yohana anaonyeshwa jumbe kuu tatu zinakuja kwa ulimwengu. Ni jumbe za mwisho. Baada ya hizo hakuna jumbe zingine zitakazofuata. Ni ujumbe wa mwisho kwa ulimwengu kwamba Babeli imeanguka. Na kwa kuwa imeanguka, imekuwa maskani ya mashetani. Angalia sana unapofika karibu na mfumo huo. Angalia sana unapokuwa hapo, kwa sababu utalishwa mvinyo na utanyweshwa mvinyo wake. Lakini kitu kingine ambacho kimesemwa kwenye ujumbe ule wa malaika wa pili, amesema ya kwamba Babeli iliyoanguka imewanywesha mvinyo wa ghadhabu wa uasherati wake. Uasherati unaotajwa hapa unaweza usiwe uasherati kama tunaofahamu, lakini uasherati wa kiroho unaotajwa hapa ni ibada. Ibada ni uzinzi wa kiroho. Sasa ibada inapofanywa kinyume na kumcha Mungu wa mbinguni, inatengeneza uasherati na inaleta machafuko, kitu ambacho hakitakiwi. Kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 34 na lile fungu la 15 anasema, usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao, mtu mmoja akakuita ukaila sadaka yake. Yaani hawa watu wakati wa enzi za wana wa Israeli, mataifa yalikuwepo yaliyokuwa yameasi. Yaani unajua shetani anaweza akawachukua watu akawatengeneza wakaasi akawafanya wabaya kabisa. Sasa ibada zile wanazozifanya, yani unakuta kwenye mahekalu humo kuna taratibu za ibada na humo uzinzi unafanyika na kadhalika. Humo ndani kuhitimisha ibada ni kufanya uzinifu na zinaa kubwa. Lakini hata kile kitendo cha kuabudu miungu mingine ni zinaa. Ni zinaa. Na machafu hayo ndio anayesema ya kwamba amewanywesha mataifa yote machafu ya uasherati wake. Ibada zimebuniwa bandia. Ndio maana kwenye ujumbe wa malaika wa kwanza tulisoma ya kwamba yule mjumbe fungu la 7 Ufunuo 14 anasema, msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na chemichemi za maji. Huyo ndiye anayetakiwa kusujudiwa. Tunapokwenda kusujudia vitu vingine, tunapokwenda kufanya ibada kwa vitu vingine, huo kwa Biblia ni uzinzi. Na uzinzi, uchafu huo ndio ambao mataifa wananyweshwa. Yaani watu leo wanaweza Biblia imesema ya kwamba wafanyabiashara wamepata mali kwa udanganyifu wake. Udanganyifu wa anguko la Babeli na mahala ambapo shetani amekuwa maskani ya mashetani, watu wamekwenda kupata utajiri hapo. Watu wamekwenda kupata utajiri hapo. Imefika mahala ambapo hata watu wameshauriwa kuingia kwenye mikataba migumu ya kafara. Mtu mmoja amewahi kuniambia kwamba kafara zingine zinahusisha mpaka wanadamu. Mtu anatolewa kafara ili utajiri ufanyike. Hayo yote sio mafundisho ya Mungu. Hayo sio mafundisho ya Mungu, hayo ni mafundisho ya mashetani. Na kwa kuwa Babeli imeanguka, imekuwa maskani ya mashetani, inawezekana kabisa mashetani wakatawala na kuongoza mifumo hiyo ya kiibada. Ipo mifumo ya kiibada ambayo shetani anaitawala. Mifumo ambayo shetani ameiteka na watu wanaweza kufikiri wanaabudu, lakini wamechanganywa kabisa. Wamechanganywa na shetani na anatawala.
Anatawala katika mifumo hiyo. Kwa hiyo ibada ya kweli ni ibada ile ya kumcha Mungu wa mbinguni, kumsujudia yeye aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na chemichemi za maji. Yeye ndiye tunayepaswa kumsujudia. Na kwa kuwa shetani au Babeli imekuwa maskani ya mashetani, hakuna chema kinachotoka huko Babeli. Hakuna chema chochote ambacho kinatakiwa kitoke huko Babeli. Babeli imekuwa maskani ya mashetani. Ibada zinazoendeshwa humu. Hebu fikiria, unafika kwenye ibada, watu wamekutana, wanaimba, wanafanyaje, lakini wakati fulani wananigwa, wanafanyaje, wanaangushwa chini, wanagaragazwa. Wakati fulani huo sio mfumo wa Mungu. Mungu haabudiwi katika mfumo huo. Ndio maana anasema msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Tusiposikiliza ujumbe wa malaika wa pili wenye kutuonya kwamba Babeli imeanguka, tutafikiri ya kwamba tuko sahihi, lakini tumepotea. Kwa hiyo ujumbe wa malaika wa pili unatoa tangazo kwamba watu warudi wamsujudie Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Waachane na ibada za miungu mingine, na watu wa Mungu wasipotee. Unajua wakati fulani shetani anawapoteza watu wa Mungu, na Biblia inasema wanaowaongoza watu wa Mungu ndio wanaowakosesha. Leo kumezuka watu wanaibuka na dini za ajabu. Kwa naangalia kwenye mtandao, mtu mmoja anajiitwa Mungu, sijui Mungu wa wapi, yuko hapo Kenya. Watu wanamsujudia, anasema ni Yesu. Huyu ni Yesu. Yesu. Mtu anayefanya mambo ya ajabu, anawake sijui wangapi, huyo ndiye Yesu. Biblia inaposema mfumo huu umeanguka, watu watachanganywa na mafundisho ya shetani yatakuja na watu watayapokea. Kumezuka mambo ya ajabu katika mifumo huu. Lakini mpendwa msikilizaji wangu, nipende tu kukuambia ya kwamba Mungu ana mpango mzuri wa wokovu kwa ajili ya watu wake. Ndio maana anatuma hizi jumbe tatu. Na amesema kwamba hii ndiyo nanga yetu. Nanga ya watu wa Mungu ni kuupokea huo ujumbe wa malaika hao watatu, wa kwanza, wa pili na watatu. Wale watakao uelewa hawatadanganywa. Lakini ukipuuza kuelewa ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili, utadanganywa tu, kwa sababu shetani kazi yake ni kudanganya. Hebu fikiria mtu anazuka anajiita mimi ni Mungu. Tena anasema mimi ni Mungu Mwafrika. Ndiyo, anaweza kuwa Mungu Mwafrika, lakini si Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Na ana watu wanamsujudia, wanasema ni Mungu huyu, na wanatoa shuhuda za ajabu wakifikiria kwamba miujiza inaendana na inafanywa tu na Mungu. Shetani anafanya miujiza mikubwa. Shetani ana miujiza mikubwa anayoweza kuifanya. Kwa hiyo anapopanga kudanganya kupitia mfumo wa Babeli iliyoanguka, hana maana ya kwamba hana uwezo wa kuwafanya wale waliomo kwenye mfumo huo wafikiri wanamwabudu Mungu wa mbinguni. Atafanya miujiza, ataponya wagonjwa, atafanya kila kitu, mtaomba, atajibu maombi, mtafikiri ni Mungu wa mbinguni. Lakini mtu yeyote atakayeelewa ya kwamba neno la Mungu likipotoka hata kidogo, likapotoshwa hata kidogo, iwe ni limepotoshwa na mtu mkubwa sana au mdogo sana, lakini limepotoshwa, linapopotoshwa haliwi tena la Mungu, limechanganywa hilo, limekuwa mvinyo, na mtu atakayeelewa hivyo atapona. Kwa hiyo nikutolee wito ndugu msikilizaji wangu, chunguza katika neno la Mungu na katika imani yako na katika namna unavyomcha Mungu, ona kama unafata maelekezo ya Biblia. Hoji na kuuliza kama watu wa Beroya, watu fulani katika Biblia wanatajwa watu wa Beroya, walikuwa watafiti. Wao walipokuwa wanafundishwa mafundisho, baadaye wanachukua Biblia, wanachunguza waone kwamba ndivyo yalivyo hayo. Na sisi kwenye ulimwengu huu ambao umejaa madanganyo, ulimwengu ambao umechafuka, ulimwengu ambao mvinyo wa Babeli umeenea, ulimwengu ambayo machafu ya ibada za ajabu zimezuka, tunapaswa kusimama katika Biblia pekee na kujifunza kutoka kwenye neno la Mungu alilotuletea litakalotufundisha na kutuhekimisha mpaka tukombolewe. Mpendwa msikilizaji, tumie fursa hii kutolea wito wa kulifata neno la Mungu, kuepuka ghadhabu za Mungu zitakazokuja kwa sababu ya watu waliopotoshwa na shetani na wakaenda mbali na mapenzi yake kiasi ambacho wanafatisha namna ya dunia hii na mtindo ya ajabu inayotisha hata inawasha na masikio yako. Mpe Mungu utukufu kwa kumfata kwa neno lake. Basi tunapofika mwisho wa somo letu la leo, nipende kukualika tuombe. Mungu wetu mtakatifu uketie juu mbinguni, tunakushukuru tena kwa nafasi uliotupatia mimi na msikilizaji na mtazamaji kujifunza pamoja neno lako hili la uzima. Lifafanue katika mawazo yetu tupate kuelewa na utusaidie kujifunza daima kujua mapenzi yako. Tunaomba hivyo katika jina la Yesu, amina.
Kila siku twatenda mambo yetu yanayotufurahisha mioyoni, bila kujali kuwa mambo hayo yataletwa siku ya hukumu. Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana hukumu imekuja. Wale wanaotenda dhambi zao wakidhani kuwa wamejificha, kwa Mungu mambo yote yako wazi, yataletwa siku ya hukumu. Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana hukumu imekuja. Na